Kuzungumza wewe vipi wewe, tuletee kichwa chako hapa. Anamnyanyasa mwanangu. Wewe sogea kidogo hivi. Hapa. Chawa wewe.
Hapa katika dimba la Fountain Gate Arena kumechezwa mchezo wa ligi kuu soka ya wanawake Tanzania bara, ambapo Fountain Gate Princess umeweza kuwakaribisha Mapinduzi Queens, na katika mchezo huu tumeshuhudia matokeo ambayo ni ya kikatili zaidi kwa upande wa kikosi cha Mapinduzi Queens, ambapo Fountain Gate Princess wameibuka na ushindi wa goli 5-0. Kabla ya mchezo huu kumefanyika tukio la kutoa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi ambaye anajipatia kitita cha shilingi 100,000, na si mwingine ni Hasnat Ubamba ambaye ameweza kuibuka na tuzo hiyo ya mchezaji bora wa mwezi.
Mimi naitwa John Liadunda ambaye ni meneja mtendaji wa kampuni ya Jeff Solution. Jeff Solution tuko Dodoma LD, na sisi ni official marketing agency ambao tunasimamia klabu ya Fountain Gate Princess katika namna ya kuwatafutia wafadhili mbalimbali ama wawekezaji mbalimbali waje kuwekeza katika mpira wa miguu au katika klabu ambayo inacheza ligi kuu ya wanawake Tanzania. Tumeingia ubia na benki na wanatoa zawadi ya mchezaji bora wa mwezi, na zawadi hii imeanza mwezi wa kwanza na huu ni mwezi wake wa tatu. Tumetoa zawadi ya mwezi wa tatu, mwezi wa nne kwa sababu hapa kati ligi ilikuwa imesimama kidogo. Lakini kila mwezi wanatoa kiasi cha fedha ili kuhamasisha katika mpira wa wanawake. Unajua mpira wa wanawake tangia umerudi baada ya ligi kuwa imesimama, umepata hamasa kubwa sana watazamaji na hata pia baadhi ya makampuni yanayoelewa thamani ya mwanamke katika jamii. Kwa hiyo inasaidia kutengeneza motivation kwa wachezaji kila mwezi, timu kuwa inafanya vizuri na wachezaji kuwa na hamasa muda wote wakiwa wanacheza mpira.
Tokea mmeanza kutoa tuzo hizi, mapokeo kwa wachezaji na namna ambavyo mnatoa tuzo hizi zimekuwa mchango kweli kwa wachezaji kuweza kujituma zaidi na kuonyesha vipaji vyao, kwa maana utofauti unaonekana sasa.
Tangu hizi tuzo ya mchezaji bora wa mwezi imeanza, mchango wake umekuwa mkubwa sana na mabadiliko kwa wachezaji yamekuwa makubwa sana. Mabadiliko ya kitabia, mabadiliko ya kimienendo katika namna ya uwajibikaji wakiwa katika mafunzo mbalimbali ya walimu na hata uwanjani katika namna ya hamasa wakiwa wanacheza. Na kuna vigezo vingi hadi kumpata mchezaji bora wa mwezi. Anaweza akawa anacheza vizuri uwanjani, lakini kuna baadhi ya vigezo akavikosa akiwa kempo, akiwa mazoezini, akiwa wapi. Kwa hiyo technical bench ya Fountain Gate Academy ambayo inaongozwa na Mwalimu Muya ndio wana vigezo vyao wanaviangalia. Alafu sisi marketing agents kazi yetu ni kuratibu kuhakikisha huyu mdhamini ametoa hii fedha na fedha imefika kwa mlenga. Na watu wafahamu hii hela inatoka moja kwa moja benki inaenda moja kwa moja kwa mchezaji. Kwa hiyo kiwango chote kinachotoka benki ndio hiko hiko kinaenda moja kwa moja kwa mchezaji.
Mna mkakati wote wa kumshawishi mdhamini aidha kuongeza wigo katika masuala mazima ya zawadi, aidha kuweza kuongeza kitu kingine zaidi tofauti na hiki ambacho kinafanyika?
Tumeshaanza mazungumzo kwa ajili pia kuendelea hii zawadi kuiboresha kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kuu ya wanawake. Kwa hiyo sisi na mdhamini, kwa sababu tuna mahusiano mazuri, tumepartner kwenye hii timu ya wanawake na wiki hizi kadhaa mazungumzo yameshaanza kwa ajili ligi itakapoisha mwezi wa 5 tarehe za kati, basi msimu ujao wa ligi pia waweze kuendelea ama kuiboresha ligi iweze kuwa na ushindani mkubwa zaidi.
Tukirejea kwenye mchezo wenyewe ambao umechezwa hapa katika dimba la Fountain Gate Arena, tumefanikiwa kuzungumza na kocha wa kikosi cha Fountain Gate Princess. Hapa anatueleza kile ambacho kimeweza kupelekea kupata ushindi huu muhimu siku hii hapa ya leo, lakini pia matarajio yake katika michezo ambayo inafuata.
Kwanza niwapongeze wachezaji kwa kazi waliofanya, pia nipongeze benchi la ufundi kwa kazi kubwa ambayo tumekuwa tukifanya. Wakati mwingine timu inaweza kuwa sio nzuri lakini mkashindwa kufunga goli nyingi. Lakini mimi niseme tu yale ambayo tumewapa wachezaji baadhi wameweza kuyafanyia kazi, tumepata goli hizo 5. Lakini kitu kikubwa ambacho mimi nilikuwa nasisitiza ambacho nilikiona kwenye timu hakuna ni confidence. Confidence ndo imeongezeka kubwa, alafu tulifanyia kazi sana eneo la kufunga. Kwa hiyo kuna vitu vimefanyika, naamini kuna vitu vingine bado havijafanyika, lakini bado tutaendelea kulifanyia kazi eneo la ufungaji. Lakini kikubwa hasa ilikuwa ni wachezaji hawana confidence. Wanaweza kucheza lakini ile confidence walikuwa hawana. Hata hiyo aliyosema kwamba ataziangalia timu za taifa za wanawake sio kitu kibaya, ni jambo zuri, lakini huwezi kusema unaisaidia timu ya taifa juu wakati huku chini ndo tunakoanzia. Kwa sababu kama wachezaji chini watakuwa wazuri na ligi itaboreshwa zaidi ya hii ambayo inaendelea sasa hivi, naamini ndo tutapata wachezaji wazuri kwenye timu yetu ya taifa. Kwa hivyo nilikuwa naomba huo msisitizo ambao mama anauweka, basi huo msisitizo ungeendelea. Vilabu vyetu vya kiume hivi vingekuwa Kila klabu ingekuwa na timu ya kike ili kuifanya ligi izidi kuwa imara. Lakini timu zinakuwa ziko chache, timu zinakuwa hazina masponsa, hiyo pia ni tatizo. Kitu ambacho natamani Mama Samia yani aweze kufanya, jambo la kwanza, kitendo tu cha kuzungumza kwamba anataka timu za wanawake zifanye vizuri na atakuwa nazo bega kwa bega, kitendo hicho kwanza nampongeza. Lakini kitu kingine angetusaidia kwa vitendo, yani kwa vitendo aonyeshe yeye kweli anafika yale maeneo ambayo aonyeshe support. Naamini Mama Samia kama ipo siku atatokea kwenye ligi zetu au atatokea kwenye mechi yoyote ya kimataifa, hiyo pia inaenda kupelekea wachezaji wapate hamasa kubwa.
Moja kwa moja kutoka katika dimba la Fountain Gate Arena hapa katika Academy ya Fountain Gate jijini Dodoma, hatuna la ziada. Hii ni Uhondo TV. Naitwa Top Score Red Futa, jezi namba 7 mgongoni Emmanuel Charles. Endelea kutufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri. Usisahau kusubscribe Uhondo TV.
Mimi tayari mimi nachukua video tu.